Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Hali ya joto inatarajia kuwa kubwa kwa siku ya kesho katika baadhi ya miji hapa nchini hadi kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mtwara, ikiwa kiwango cha juu zaidi kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo ya Kilwa. Wakati huo huo, mfumo wa upepo hasa pepo zenye unyevunyevu zinatarajia kuendelea kuvuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kukutana katika maeneo magharibi mwa nchi, maeneo nyanda za juu kusini magharibi na yale maeneo kanda wa ziwa Victoria, na hali ya mvua kuendelea kunyesha katika maeneo hayo. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache, wakati maeneo ya Rukwa, maeneo ya Songwe na yale maeneo ya Mbeya kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, na wakati huo katika maeneo ya Iringa, Njombe na yale maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo ya Singida, Dodoma kutakuwa na mvua nyepesi, na maeneo yaliyo mengi hasa nyanda za juu kaskazini mashariki, mwambao mwa pwani yote kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi na yale maeneo kanda wa ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Rukwa, Songwe, maeneo ya Mbeya kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache, na wakati huo katika maeneo ya Singida, Dodoma, maeneo ya Iringa, Njombe na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua katika sehemu chache, wakati nyanda za juu kaskazini mashariki, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, Lindi pamoja na maeneo ya Mtwara kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache na vipindi virefu vya jua. Hadi hapa tumefika mwisho kwa utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.